Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, katika story nyingine leo kwenye upande wa ngumi, kwenye pita pita zako katika mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na hii headline ya kwamba bondia Mwakinyo afungiwa kufanya pambano lolote nchini Uingereza. Na basically hii story ilikuwa inaanza na bodi ya ngumi za kulipwa nchini Uingereza as in BBBC imemfungia bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo kucheza ngumi nchini humo. Na basically hii story pia ilikuwa inaelezea kwamba chanzo cha Mwakinyo kufungiwa kucheza nchini humo hakijawekwa wazi. Well, pakawa pana ripoti nyingi sana kwamba kuna baadhi ya sheria, sijui kuna baadhi ya kauli ambazo amezitoa zimekuwa ni rumors tu, mpaka alipoweka yeye mwenyewe Instagram post kutoa maelezo ni kitu gani haswa ambacho kimetokea mpaka headline hii imetrend hivi, na kwamba hiyo headline inavyoandikwa sivyo ambavyo ingetakiwa iripotiwe. So labda fasta fasta nikufahamishe ni kitu gani ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia IG yake ambayo inaanza na underscore Hassan Mwakinyo Junior. Ameandika, guys, naomba niweke sawa kuhusiana na huu uvumi, mimi sijafungiwa kama wanahabari wanavyoeneza ila British Boxing Board Control as in BBBC ni moja ya sheria yake hairuhusu mchezaji yoyote aliyepoteza kwa TKO au KO kurudi ulingoni kwa muda wa siku ambazo zinabidi zipite siku 45 au mpaka siku 60, lakini hiyo haimaanishi mtu huyo kavunja sheria au kafanya kosa lolote lile ambalo litamgharimu yeye kutocheza pale tena. So nimeweka picha hizo mbili, kuna picha mbili ambazo ameziambatanisha na hii post. Ukiswipe anatuambia kwamba utaelewa na muwe makini na habari hizo mnazoeneza. Ukiwa mwanahabari wa michezo lazima ujifunze kujua sheria kabla kuongelea jambo. Ni posti ya Hassan Mwakinyo Junior basically kuhusiana na hizi taarifa ambazo zimesambaa nchini Tanzania kwamba amefungiwa kufanya pambano lolote nchini Uingereza.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.